The past few days, we have engaged in fruitful discussions under the theme, Leveraging Digitalization to Deepen Regional Value Chains for Sustainable and Inclusive Growth. Our conversations on this critical subject, among other pertinent issues, are testament to our shared commitment to boldly address the pressing challenges and opportunities facing our time. Together, we have affirmed our belief on the importance of unity of purpose, synergies and partnerships as we overcome obstacles and unlock the immense potential of our combined markets. Collectively, let us continue to emphasize the importance of regional integration among the citizens of our region and nurture the political will to sustain the correct momentum we have ourselves started. Equally important is the need to promote peace, security, and stability, which are essential for sustainable development on our African continent. Distinguished delegates, comrades, and friends, COMESA has a unique position among the regional economic communities within the African Union of having the largest number of specialized institutions and agencies. This unique advantage continues to drive COMESA activities to consolidate the regional integration agenda. However, more work must be done. The harmonization of regional policies has become urgent to remove the remaining barriers to trade, barriers to investment, and the free movement of our peoples. Our people, particularly the youth, who embody the future of our regions, are expectant and deserve a COMESA that offers them opportunities for innovation, entrepreneurship, and prosperity. The true success of this summit, my dear brothers and sisters, and indeed our august body, must be measured by the number of programs and the actions we implement, not only to transform our economies, but to bring about improved quality of life of our people. The responsibility and duty is ours to follow through on all the decisions we have made.
We hereby declare these calls to action. 1. General. A. COMESA member states are urged to consider fast-tracking the resolution of the existing long-standing non-tariff barriers, NTBs, which are adversely affecting intra-COMESA trade. B. COMESA member states should consolidate and deepen the implementation of the COMESA Free Trade Area, FTA, and accelerate the operationalization of the COMESA EAC SADC Tripartite Free Trade Area, TFTA, to strengthen the implementation of the AfCFTA agreement. C. COMESA member states should align their national development plans and economic policies to commitments undertaken under the COMESA Treaty. D. COMESA Secretariat and institutions to work together to increase awareness and visibility of COMESA trade policy, trade facilitation instruments, and other products. 2, boosting agricultural productivity through smart agriculture to enhance value chain competitiveness and trade. A. Member states to prioritize investment in integrated market infrastructure, including rural processing hubs, comprehensive cold chain networks from farm gate to export markets, and digitally enabled logistics corridors that reduce post-harvest losses and ensure compliance with international quality standards for key value chains such as horticulture and other key value chains. B. COMESA institutions, TDB, ATD, ZEPRI are urged to provide blended finance to member states for the establishment of market and trade-related facilities. C. COMESA seed trade harmonization regulations to be implemented across COMESA to improve access to quality and improved seeds for smallholder farmers, which is critical for increased agricultural productivity. 3, digitalization of trade in COMESA. A, encourage the development and uptake of digital platforms for trade and market development. This includes the implementation of e-certificate of origin and regional food balance sheet. Furthermore, the development of digital warehouse receipt systems, e-customs, credit risk data sharing platforms for improved trade and financing across the region. B, regional manufacturers to consider participating on the digital supply chain and e-commerce platforms to facilitate reduction of costs, increasing efficiency, and expanding market. 4, promotion of investment, COMESA region. A, COMESA member states are urged to continue honoring their obligations to maintain African Trade and Investment Development Insurance, ATIDI, and Trade Development Bank, TDB, preferred credit status, PCS, to enhance the institution's ability to continue carrying out their mandates, increase investor confidence, de-risk trade, and facilitate finance and investment for COMESA, including facilitating access to affordable financing for women, youth, and SMEs along regional value chains. B, COMESA member states are further urged to affirm, 1, the understanding that regional multilateral financial institutions should be afforded preferred creditor status that is also afforded to other multilateral development banks, such as the Africa Development Bank Group and the World Bank Group, and affirm the principle of guarding against causing other shareholders of such institutions to underwrite the losses of defaulting shareholders. And finally, 5, facilitating air travel and movement of business persons in the COMESA region. A, COMESA member states are urged to support the implementation of Single African Air Transport Market, SAATM, promote regional flight connectivity and reduce cost of regional travel, thereby encouraging regional and international travel and tourism. B, COMESA member states are urged to support the development of framework and fast-track the implementation of COMESA Business Visa. Done at this 9th day of October, 2025, in Nairobi, Kenya. I submit.
Hakuna need.
Bwana Spika, mimi nataka ni address mtu anaitwa Moses Masika Wetangula.
Masika
Ndugu yetu, nasema si ndugu yetu, Moses Masika, wewe sio ndugu yetu, babu yetu kutoka kule Bungoma. Moses Masika Wetangula, sasa hivi wewe uko na miaka 70. Wakati kuu ya 1982 ilikuwa inafanyika, Raila akitaka kupindua serikali, ulikuwa na miaka 26. At 70 years, Moses Masika Wetangula, Waluhya wamekuentrust wakakutuma ukakuwa number 3 in command. Kile kitu cha maana ambacho Moses Masika Wetangula umeona kufanya ukiwa miaka 70 ni kujenga boma worth 1 billion kule kwako kwa village. Na kuuliza Moses Wetangula, wewe Mungu alikuambia utaishi milele? At 70 years unajenga nyumba ya 1 billion, nani anaenda kuishi kule? Kwa badala wewe kusaidia Wakenya, kusaidia Waluhya, unatumia taxes za Wakenya kujenga nyumba ya 1 billion. At 70 years tayari unaishi kwa bonus. Life expectancy hapa Kenya ni 55 years kwa wanaume. Wewe uko na bonus tayari ya 15 years. Angalia wenzako Raila Amolo Odinga wanang'ang'ania maisha yao, hawataki kukufa, hawataki kuenda. Na wewe unajenga nyumba ya 1 billion huko Mukhweya kwa village yako kule Bungoma. Moses Masika Wetangula. 1 billion unajenga industrial park. Unatengeneza EPZ. Hiyo ndio Waluhya walikutuma kwenda kufanya kule nini, National Assembly. Hiyo ni kitu ambayo tunaita kuwa greed, ni uchoyo. Wakati kifo kitakuja, ni wewe mtakuwa mnakataa kuwa hamjakufa, ila hali mmekufa kama huyu mzee wa Bondo. Bwana Spika, mimi siku ya Jumapili katika pilika pilika zangu nikakutana na mama fulani, mama tu barobaro, anatoka kule Mumias West, anaitwa Jackie Okanya. Jacqueline Okanya anataka women rep kule, anatoka Mumias West, anataka women rep hapa Kakamega. Jacqueline Okanya ameenda Malava, anakampenia mwanasiasa wa UDA na kijana yake ambaye wanatoshana kwa miaka, anaitwa Cleo Malala.
Ndakwa
Yeye amesimamisha mtu kwa DCP. Jackie Okanya, unatukanganya, unatuchanganya vile unachanganya familia yako. Hatujui kama wewe ni mama ya Cleo ama wewe ni dada ya Cleo ama wewe ni bibi ya Cleo.
Nyumbani wote.
Utaenda nyumbani mapema. Si 2022 ulienda nyumbani ukitaka MP?
ataenda nyumbani na Ndakwa,
2027 utaenda nyumbani mapema kwa sababu wewe sio kielelezo bora kwa wanawake wa Kakamega County na
kwa jamii.
huyo anaenda na Ndakwa.
pia kwa jamii kwa jumla.
Tukianza na Ndakwa
Wanasema Wabukusu wenzetu kule wanasema mayu muro sarimao.
wanaenda wote,
Salimawe.
Jacqueline Okanya, wakati wa 2022 wewe ulipiga kijana Cleo vita. Mara unaenda una support Barasa, mara una support nani? Na ile hali haujulikani, hauna msimamo.
hajulikani
Sisi hatutaki wamama ambao wanaenda kufunza watoto wetu na madada zetu kurukaruka kutoka kwa hii ndoa kwenda kwa nyingine, kutoka kwa huyu mwanasiasa kwenda kwa nyingine.
hao ndio wanawake.
Kila kitu ambacho unafanya kuonyesha watu wa Malava kuwa unaenda kusupport mwanasiasa wa UDA, ila hali kijana yako amesimamisha mtu wake pale kwa DCP, wewe ungesimama na kijana yako tuanze kuwa enyewe wewe una support familia yako.
Imeisha time. Dakika moja.
Mimi nimemalizia hapo, na Bwana Spika, nitakaribisha kijana
Dakika moja tu.
1 minute,
yetu ili aongee kwa neno lake la mwisho.
yaani dakika moja
Ndaongea tu kwa dakika moja, sitaenda kwa urefu Mr. Speaker. Nimesahau kuongelea mama anaitwa Mama Elsie Muhando. Wewe tulikupea kazi Mama Elsie ya Women Rep hapa Kakamega. Tukakupea kura mingi sana, zaidi ya 400,000 kura. Sisi tulikupea kura mingi, so umeona umemea kiburi leo Mama Elsie, unataka kupinga gavana Barasa vita.
Wacha nikuambie Mama Elsie kitu moja.
Baraza naye lazima aende nyumbani.
Sisi tulikuamini kupea women rep. Ukijaribu kuja hapo governor hauwezi. Mtu unaitwa Khalwale. Khalwale, wewe tunakutrust ukuwe senator hapa Kakamega. Leo unakuja unasema unataka kuangusha gavana Barasa. Wacha tukuambie kitu moja, Msata Khalwale, wewe fanya kazi yako huko juu, wachana na gavana Barasa, na kama utakuja ugavana utaanguka, na kama utakuja useneta, tuko na kijana wetu hapa Kakamega amejitolea, anaitwa Jay-Z.
Baraza ni mapema.
Mheshimiwa, hii aliwashika. Hii aliwashika Kakamega sasa hii namtambua na tunasema hii aliwashika new term. Asante sana bwana Speaker.
Ngoja kwanza kidogo. Haya, asante sana, asante sana.
Nimemaliza.
Sawa.
Bunge la Spika, oye
Bunge la
Oye.
oye!
Oye.
Mimi nikisimama hapa nataka kuongelea mambo ya Kakamega Airstrip.
kidogo. Jina yako kwanza.
Jina yangu wananiita Kevin Koinange, Youth Leader, Muranda Ward. Nataka kuongelea mambo ya Kakamega Airstrip. Kakamega Airstrip, niliona gavana wetu Barasa akikuja huko akisema anataka arekebishe hiyo kiwanja.
Ngoja kidogo namaliza mkutano.
Ilikuwa mwezi wa 5. Saa hizi hiyo kiwanja imeanza kuvumuliwa, imeanza kutolewa hiyo uchafu, imeanza kutolewa hiyo lami mbaya mbaya, wanataka kuirekebisha. Kitu ambacho nataka kusema ni ya kwamba kwa hiyo contract walisign ya kwamba kila kitu kitaletwa mpya. Kama ni lami italetwa lami ingine, kama ni maram italetwa maram ingine, kama ni mchanga italetwa mchanga ingine. Mimi nimesikia kwamba mumeleta machine, munataka kurecycle ile lami ambayo ilitumika kitambo na mumeiweka benting. Hiyo lami wananchi wa huko wanasema hiyo lami itolewe hapo itengeneze barabara, kwa kuwa barabara zote huko Shinyalu ni mbovu. Ukiangalia barabara ya kutoka pale airstrip kwenda hadi Shinyalu, hiyo barabara ni mbaya na ni barabara ambayo inaenda mpaka huko Kapsabet, inaingia mpaka Eldoret, inaenda mpaka huko kwenye Mheshimiwa William Ruto. Hiyo barabara ni mbaya. Hiyo barabara ni mbaya na tumelia hiyo barabara kwa muda mwingi sana, haijawahi rekebishwa. Kwa hivyo sisi tunataka kuwasihi kile kitu ambacho mmesema, tumeona yenyewe hiyo kiwanja imebomolewa, inataka kurekebishwa, lakini material iletwe mpya, kwa sababu hiyo airstrip itakuwa na impact kwa wananchi ambao watakuwa karibu.
Kazi itapatikana.
Hiyo kitu ni kitu ya kuleta maendeleo. Ikiendelea kutulia hivyo, bodaboda hawapati kazi, pesa za kigeni haziingii vizuri. Kwa hivyo sisi tunawasihi hiyo kiwanja itengenezwe vizuri, irekebishwe vizuri na ikuwe kama Bukhungu, na hiyo mambo iendelee vizuri.
Keziwe kama Bukhungu. Hiyo Bukhungu jui kama huyo mzee anaendelea na kuimaliza.
Alafu kitu kimoja ya mwisho nataka kumalizia kuhusu bwana wetu president wetu William Ruto. William Ruto, sisi tunataka kukuambia, sisi tulikupenda kama vijana, tukasema ya kwamba wewe unaelewa shida zetu kama vijana. Lakini William Ruto, wewe ambao umeokoka, umechukua Waislamu umeweka kwa serikali yako.
Umetugeuka.
Nataka nikuambie, nothing good comes from East. Ukiangalia watu Waislamu wakina Osama, watu wabaya wabaya, hao ndio watu walikuwa wanatoka huko, na ndio kwa maana shida zimejaa kwa country yetu ya Kakamega.
Ya na ya Kenya.
Kwa hivyo tunakuomba wewe William uangalie maslahi yetu. Kwa haya machache nawashukuru sana.
Asante sana. Ningependa kuambia tu ya kwamba Bunge la Wananchi Western Edition linakuwa hapo on Tuesday, Thursday and Saturday. Tafadhali kama uko na mambo. Wanabunge hoye. Wanabunge hoye. Leo nashukuru Mungu kutupa siku nzuri kama hii. Tuko hapa kuongelea maslahi ya wananchi wa chini na wananchi wasiojiweza. Kwa majina naitwa Mheshimiwa Evans Orata, the Prime Minister wa Bunge la Mwananchi Western Edition. Kabla sijaongea maneno mengi, ningependa kuchukua fursa hii kuwakaribisha wenzangu akiwemo Rais wa Bunge la Mwananchi aweze kufanya introduction yake, alafu akaribishe wanabunge wengine kwa ujumla, alafu tuweze kuzidi kuongelea mada ya leo ambayo inahusu mwananchi wa kawaida. Karibu Bwana President.
Asante.
Asante sana Bwana Spika kwa fursa hii. Wanabunge oe!
Oye.
Wanabunge oe!
Oye.
Mimi kwa majina naitwa Mheshimiwa Shirako, mimi ndio president wa hili bunge na nawakaribisheni tena katika awamu nyingine tujadiliane kuhusu maneno ya wananchi. Na kabla sijanena sana, ni kuwakumbusha tu kuwa bunge letu huwa tunakaa kila siku ya Tuesday, Thursday na Saturday hapa Muliro Gardens kuanzia mida saa 10 hadi saa 12 jioni. Kwa hivyo nyinyi wote wana Kakamega mnakaribishwa. Baada ya hapo nitarudisha nafasi hii kwa spika wa bunge ili aweze akawakaribishe wananchi na wageni ambao wametutembelea siku ya leo kwa mara yao ya kwanza. Na pia Bwana Spika, unaweza tu ukatambulisha kila mmoja wetu ambaye yuko hapa tuweze kujua anatoka wapi na anafurahia kuwa katika bunge au namna gani.
Asante sana Rais. Kwa mara nyingine niweze kutambulisha uwepo wa wageni waliopo hapa siku ya leo, na ningependa kumkaribisha mwenzangu, ndugu yangu. Karibu useme tu majina yako na maybe unatoka wapi.
Wanabunge hoye!
Oye.
Haya, mimi kwa majina naitwa Derrick Lihili, natoka upande ambao unaitwa Shitaho hapa Kakamega, na nimefurahi sana kujiunga na nyinyi hapa. Nilikuwa napita hapa kaangalia, nikaona vijana wenzangu wamekusanyika, maybe wanaweza kuwa na jambo linikuze mahali. Sasa nimefurahi kujiunga na nyinyi, tuko pamoja. Asante.
Asante sana ndugu yangu kutoka Shitawa. Pia tunaendelea kupokea wageni kutoka pande mbalimbali za hapa Kakamega na Western kwa ujumla. Maybe nimkaribishe mwenzangu ambaye ndugu yangu ambaye amefika saizi, pia aweze kujitambulisha anatoka wapi na ni nani, kaunti gani, ward gani, constituency gani. Karibu ndugu yangu.
Amjambo.
Jambo.
Mi kwa majina naitwa John Were. Natoka Navakholo sub county. Ni mtu tu mkazi wa Kakamega. Nasoma tu hapa MUST. Ni venye nimefurahi pia kujiunga na nyinyi jioni. Juu nimeona watu wamekusanyika pamoja. Hadi tu pia mimi nikuje nione ni kwa nini. Asante.
Asante sana. Kuna mwingine? Karibu.
Yes, habari zenu.
Salama.
Mimi kwa majina najulikana kama John Festus kutoka Navakholo constituency. Mimi ni mkazi wa hapa Kakamega. So nilikuwa napita hapa nikaona vijana wenzangu wenye umri kama wangu, nikasema acha niwasalimie nione wana jambo gani hapa hivi. Ni hayo tu.
Wanabunge hoye. Wanabunge hoye. Sisi ni bunge la wananchi Western Edition Kakamega County, na sisi tumejitoa kuongelea maswala ya mwananchi wa chini na mwananchi ambaye hawezi zungumuza katika mitandaoni, katika serikalini, katika kaunti. Lakini sisi tumejitoa kwa sababu ya ule mwananchi wa chini. Kabla nikaribishe wenzangu, niko na jambo moja nataka kunena, na hilo jambo linaenda kwa Mheshimiwa Wycliffe Ambetsa Oparanya aliyekuwa gavana wa Kakamega County. Saizi wewe ni minister katika serikali kuu. Mheshimiwa Oparanya, nataka nikuombe kwa heshima yako tuliyokupea kama gavana wa Kakamega uliyefanya maendeleo, ningependa kuchukua fursa hii nikuambie ya kwamba Mheshimiwa Oparanya, wachana na mtoto wa pasta. Mheshimiwa Oparanya, wachana na mtoto wa pasta ambaye ni deputy governor Mheshimiwa Ayub Savula. Kila mara, kila mahali unaenda unamtaja Savula. Mheshimiwa Oparanya, wachana na deputy governor Kakamega County, afanye kazi yake. Hakuna mtu amekukataza Mheshimiwa Oparanya kukunywa pombe. Hakuna mtu Mheshimiwa Oparanya Amekukataza kukunywa chai. Hakuna mtu Mheshimiwa Oparanya amekukataza kukunywa busaa. Mtu anakunywa kitu, kile kitu kinamfanya akuwe happy, akuwe na furaha. Kama Savula anakunywa vitu zake zinamfanya akuwe na furaha, wachana na Deputy Governor wa Kakamega County Mheshimiwa Oparanya. Mambo ya kutaja Deputy Governor wa Kakamega County na kuomba, fanya siasa ya national. Wewe umepewa UCS katika National Government of Kenya, fanya siasa national kule, tuone wewe uko katika national, pigana vita za national, wachana na mambo ya Kakamega, manake muda wako uliisha na maendeleo yako tuliona. Wachana na mheshimiwa mtoto wa pasta, mtoto ya mtu aliyeokoka, Mheshimiwa Deputy Governor Ayub Savula afanye kazi yake, asukume huyu jamaa anaitwa Kanda Bongoman afanye, alete maendeleo katika Kakamega County. Lakini kila kuchao wewe unamtaja Savula, unasema Savula hii, Savula hii. Mheshimiwa Oparanya, wachana na mtoto wa pasta. Jambo lingine ningependa kuongelea kuhusu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kama umekufa, watu waambie umekufa, na kama uko ICU, watu waambie uko ICU. Sisi hatujui Raila Amolo Odinga uko wapi. We want to know. You are the opposition leader na saizi umeingia katika serikali. Hatujui Raila Amolo Odinga yuko wapi. Wanatuambia yuko ICU, wengine wanasema ako kwa ndege anasafiri anaenda ng'ambo. Yuko ICU, wanasema yuko sijui wapi. Kama amekufa tupate habari kamili kwamba Mheshimiwa Raila Amolo Odinga amekufa. We want to know where is Raila Amolo Odinga. We want to face you face to face. You are the party leader of the ODM. Tunataka tukuonyeshe ama tukuambie kwamba ODM imenyanyasa wananchi wa Kenya na wananchi wa chini katika demokrasia ya Kenya. Kama umekufa tujue umekufa na tujue umekufa, tutakuja Bondo kukuzika. Hapana watu wanatuambia umeenda wapi, umeenda wapi, umeenda. Si watuonyeshe umeenda wapi. Mbona siku yenye wewe ni mgonjwa unasafiri? Kwani unasafiri ukiwa mgonjwa? Wewe uko ICU unasafiri. Wewe uko wapi unasafiri? Watu waambie Raila Amolo Odinga yuko wapi? Our opponent huyu anaitwa nini?
Rigathi Gachagua.
Rick. Tena Raila Amolo Odinga, acha nikwambie kitu moja. Ambia watu wako watoe mdomo kwa Rigathi Gachagua na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Kalonzo Musyoka hajakupeleka ng'ambo. Gachagua hajakupeleka ng'ambo. Kalonzo Musyoka hajakupa ugonjwa. Gachagua hajakupa ugonjwa. Kama wewe ni mgonjwa, tujue wewe ni mgonjwa, tukuombee upone, urudi hapa tukulime. Kama umekufa, tukuje Bondo kule kwa matanga tukulime. ICU umeenda abroad, we don't want that. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, jitokeze utuambie uko wapi. Wewe ndio unajua penye uko, utuambie uko wapi. Kama umepotea, tujue uko abducted, umepotea na tunakutafuta. Na sisi wananchi wa Kakamega, habari ya goonism tuliongelea kuhusu juzi mambo ya goons. Mheshimiwa Barasa, wewe ndo na lead mambo ya goonism ni Kakamega. We are sending a warning to you Mheshimiwa Barasa. Mambo ya kutuma goonism kwa wanasiasa, goonism kwa matanga, goonism penye watu wamepeleka development. Mheshimiwa Barasa, we are going to impeach you in this office hapa Kakamega, mchana peupe, uende nyumbani kule Harambee ukae na bibi yako mzee watoto. Mama Elisa amepeleka mzaata kule Mumias West, wewe umepeleka kule Gunisim, wamesambaratisha kila kitu, wamepiga wamama, wamepiga nini, wamerarua watu manguo. Magunsi wako ulituma kule Mumias West kupiga Mama Elsie Muhanda.
Wamefanya kazi yao bwana.
Mheshimiwa Barasa, umetuma magunsi kupiga Mama Elsie Muhanda kule Mumias West. And we know that. We are telling you to stop that.
Mheshimiwa Murkomen amekuwa hapa Kakamega akiongelea kuhusu mambo ya Gunism. Wewe umeeneza mambo ya Gunism in Kakamega County and we are banning that. Mheshimiwa Barasa, go home with your goons. Peleka goons watengee Isimba huko kwako, wakulinde kule kwako, si Kakamega hapa. Si tunataka serikali ambayo ni ya haki na ukweli, si mambo ya gunism. Sitaki kuongea mambo mengi, nichukue fursa hii kuwakaribisha wenzangu pia wanene jambo kidogo tukisonga mbele. Karibu.
Kwanza kabisa mimi kwa majina naitwa Felix Wahu na ningependa kuzungumzia maneno mawili matatu. Kwanza kabisa ningependa kuchukua fursa hii kumshukuru gavana wa Trans Nzoia ambaye ni George Natembeya kwa ile fursa ambayo alichukua kuhakikisha kuwa anazunguka na kuongea na Waluhya na kuhakikisha kuwa anawaleta pamoja pale Mumias, mahali ambapo panasemekana kuwa Nabongo Mumia ambaye ni the king of the Luhyas alipumzishwa. Mimi ningependa kuchukua fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Natembeya na kumwomba kuwa akaweze kuendelea na huo mwendo wa kuhakikisha kuwa analeta viongozi na Waluhya wengine pamoja. Jambo lingine ambalo ningependa kuzungumzia pia ni jambo la rais wetu William Samoei Ruto ambaye ni baba wetu wa taifa la Kenya. Mnavyojua inafaa akuwe katika chuo chetu ya chuo kikuu cha Masinde Muliro University, that is all about agriculture exposition. And I'd like to urge you, Mr. President, Your Excellency, unapokuja pale katika chuo kikuu cha Masinde Muliro tarehe 14, patia nafasi wale wananchi wa chini, wale ambao ulikuwa ukitembea ukisema mama mboga, wana bodaboda, wapatie nafasi pia ya kuongea ili wakaweze kueleza shida ambazo zinawakumba. Na hili jambo ningependa kutuma kwa governor wa Kakamega County kwa sababu you are the host. Ensure that unapatia nafasi wananchi wa Kakamega so that they can express their issues to the president ambaye ni Rais William Samoei Ruto. Jambo lingine ambalo ningependa kuzungumzia ni jambo moja, na hili ni jambo ambalo linakumba wanafunzi wa shule ya msingi ya Namasanda Primary ambayo ni shule iliyo katika wodi ndogo ya Kholera. Wanafunzi hawa wanapitia shida tofauti. Ninavyoongea hivi, wanafunzi hawa even the toilet, they don't have the toilet. Lazima waende kwa jirani ndio wajisaidie. Na mimi ningependa kusii viongozi ambao wanatoka katika wodi ya Kholera, Governor Barasa akiwa ni mkaaji wa hiyo ward ambayo ni wodi yake, Mheshimiwa Osama na mbunge, can you ensure that mnasaidia wanafunzi wa Namasanda Primary so that wanapata jinsi ya kujisaidia? Jambo lingine pia ambalo ningependa kuzungumzia is all about insecurity. Ngalamu manyire iwodi ya Kholera abandu bafwa sana. Yabere liuchi lyabirire abandu bane bafwire. Musango. Eh? Shit. Umenikata, umeniconfuse. Eh?
Musango, ehe.
Niendelee tu utakata. Ningependa kuzungumzia hili jambo ambalo linahusiana na usalama. Imekuwa tu wiki iliyopita kuna vijana watatu waliuawa pale Msango. Juzi tena kuna kijana ambaye anaitwa Sheban Mahandia ameuawa. Jana kitendo hicho kilifanyika tena, ili kuhakikisha kuwa kuna maneno na usalama ambayo imezorota katika wodi ndogo ya Kholera. Na mimi ningependa kutuma rambirambi zangu kwa viongozi husika. Mheshimiwa Gavana Barasa, wodi ya Kholera ni wodi yako, unatoka hapo hivyo na wewe ni kiongozi wa kaunti. Mbona usiite viongozi wako akiongozwa na Mheshimiwa Osama waulize ni shida gani ambayo inakumba wananchi wa Kholera? Kwa sababu hawa wananchi wa Kholera ndio ambao waliwapatia mamlaka ambayo mnatumia kuwanyanyasa. The Kholera ward ambayo ni ward ndogo ambayo bado naongelea jambo hilo, jambo moja kuhusiana na usalama. Hii ward haina mapolisi au wana jinsi wanaweza zunguka ili waweze kukabiliana na wahalifu. Lazima waende watumie bodaboda, wanyanyase, wachukue, wadhulumu, wachukue pikipiki ndiposa wakaweze kufuatana na wahalifu. Mimi ningependa kusihi Mheshimiwa Governor, jaribu jinsi unaweza wananchi wa Kholera wakaweze kuwa na ile usalama bora. Hata kama ni Probox, hata basi kama Probox ni ngumu basi even look for a tuktuk. So that hao wananchi wa Kholera wakaweze kukaa na usalama ambao unafaa.
Mapolisi wakaweze kupata ile nafsi mwafaka ya kuzunguka ili wakaweze kutafutana na wahalifu. Wananchi wa Kholera wakaweze kuwa na ile nafasi nzuri ya kuishi kwa usalama unaofaa na usalama bora. Jambo lingine ambalo ningependa kuzungumzia pia ni hili jambo la Mheshimiwa Natembeya. Ningependa pia nilizungumzie pia. Ningependa kuchukua fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Natembeya kwa ile jukumu ambayo amechukua kuhakikisha kuwa analeta viongozi wa mkoa wetu wa Waluhya pamoja. Mimi ningependa kusina kuomba Mheshimiwa Natembeya usikufe moyo. Vita ni mingi unapigwa na wanasiasa tofauti wasiokuwa na maoni, lakini wewe kaza pale hivyo, hakikisha kuwa unaleta wana Waluhya wetu pamoja, na sisi tutashukuru sana. Sina mengi na nikifikiria yangu yameishia hapo. Asante.
Wanabunge oye!
Oye.
Wanabunge oye!
Oye.
Mimi sikia leo nikisimama hapa kama rais wa hili bunge nina huzuni sana. Nina huzuni sana kwa sababu wanawake wetu ambao wameshikilia economy ya town, ukiendelea upande wa jua kali, kuna vijana wanaenda pale alafu wananyonga hawa wanawake. Kila mtu anajua Vike ni wapi town. Uchumi ya Lurambi imeshikiliwa na Must. Uchumi ya town imeshikiliwa na maduka. Na uchumi ya jua kali imeshikiliwa na wale warembo wetu, warembo wa Kurdi. Sasa wewe mwanaume umebanwa na haja, unaenda pale Kurdi kwenda kujisaidia, mwanamke unaingia naye kwa nyumba, alafu unaua yeye.
Unaua yeye. Unaua yeye.
Unanyonga mwanamke. Baada wewe ungetaka kunyonga, si ungebaki ukanyonge manki kwako.
Mbona nyonga wanawake?
Mbona unyonge mwanamke? Sisi tunaomba wasichana wetu wa Kurdi wapewe security, kwa sababu hata wao kwa hii economy ya Kakamega kuna mahali wameshikilia. Kwa hivyo Governor Barasa, jana wakati ulitoka mkutano ukaenda kwako Harambee huko chini Matungu, wasichana wetu hapa town kuna mmoja wao amenyongwa, na kufikia sasa hatujajua mnyongi ni nani. Kwa hivyo serikali ya William Ruto ikishirikiana na serikali ya county, ofisi za DCI, mfanye upelelezi, mfanye uchunguzi ili tukajue wale wanaume ambao wananyonga wasichana wetu wa Kurdi ni akina nani. Sisi hatutakubali hiyo. Kila mwananchi ana haki ya kuishi. Vile vile Gavana Barasa, haiwezi kuwa eti slogan yako ama legacy yako hapa Kakamega ni goonism. Oparanya aliongoza hii kaunti kwa miaka 10 na watu hawaku complain about goonism. Nani alikudanganya kuwa ukiwa mwanasiasa ni lazima utumie mabavu? Juzi Natembeya amekuwa kule Shembeho huko Matungu. Umetuma vijana wako kwenda kusambaratisha mkutano yake. Vijana wako walipigwa nusura wauliwe. Jana Mama Elsie na mbwembwe zake amepelekea wamama masufuria kule Mumias East, Elwasambi na Mumias West. Alafu wewe unatumia maguni zako waende wakapige wamama, waende wakashike wamama maiti, matiti. Gavana Barasa, wewe ni gavana wa aina gani? Na maguni zako walishikwa jana, tena wale ambao walipatikana walikiona cha mtema kuni. Na siku zote sisi tunaambia vijana, muache kutumika na hawa mabardhuli. Wakati Barasa anakupea shilingi 500 na kutuma kwenda kusambaratisha mkutano, anakuwa amekulipia SHA. Ukivunjwa shingo pale hivyo, utaenda kumlalamikia nani? Hata kubeba ni nani? Tunakashifu hicho kitendo, na kwa mara nyingine Gavana Barasa tunakuambia kuwa goonism haitakupeleka mahali. 2027 watu wa Kakamega wameamua kama ni hivyo ndio unataka kufanya kazi, watakupeleka nyumbani. Nikirudi upande mwingine kwa Mheshimiwa William Samoei Ruto, kwa mara ya 12 karibu Kakamega County tangu chaguliwe kuwa rais. Uhuru Kenyatta alikuja huku mara moja na akikuja kwa matanga ya mama ya Mudavadi. Raila alikuja mara moja akikuja kutafuta kura. Lakini wewe tangu chaguliwe umekuja hapa kwa mara ya 12 ama zaidi.
Lakini kuja kwako Mheshimiwa Rais hakujawahi tusaidia sisi kama wana Kakamega na lolote. Ukienda Homa Bay unapeleka maendeleo. Ukienda Siaya unafungua nuclear plant ambayo inaajiri watu 10,000. Ukienda wapi una launch projects kubwa kubwa. Kisumu unafufua feri. Na ukija Kakamega unakuja na hekaya za Bunwasi. Juzi umekuwa Meru. Meru ni town nyingine ndogo sana. Unawaambia unataka kuwapatia city status. Mheshimiwa William Ruto, kati ya Meru na Kakamega town ni gani inafaa ipewe city status? Hiyo city status ambayo unataka kupeleka Meru, mbona usiletee watu wa Kakamega? Kwani sisi watu wa Kakamega tulikufanyia nini? Story tu ndio unatuletea. Na mimi niliambia watu watoe jela hapa ndio hata tupewe city status. Labda hiyo ndio kitu inafanya Kasongo anaogopa kutupatia city status. Kwa sababu mimi sijaona city ambayo iko na jela katikati ya town. Kisumu City, Kodiaga iko huko, Tongolo huko ndani ndani huko. Ukienda Nakuru City, Manyani iko kule ndani ndani kule. Ukienda Nairobi, Kamiti unaenda mpaka huko, hata Kamiti haiko Nairobi, iko Kiambu. Ukienda sijui wapi kwingine, hakuna mahali ambapo jela iko karibu na town. Alafu mimi nawaambia plot ya town hapa, plot hapa Kakamega town ni 40 million, alafu mtu amekaa kule Kawangware anasema ati sisi tunaota. Kakamega imetosha kuwa city status. Teremka pale chini kama mtu anaenda Mumias Road. Midland aliuza plot hapo nyuma ya Superloaf. Hiyo ghorofa imejengwa hapo. Enda uliza mwenye amenunua hiyo plot amenunua pesa ngapi. Enda uliza Director of Prosecution sijui nini amenunua hiyo plot pesa ngapi. Ukisonga karibu na Equity Bank, kuna plot imenunuliwa hapo na Vagela. Ilikuwa ya Mwangaza kitambo, imejengwa hapo. Enda uliza Vagela amenunua hiyo plot pesa ngapi. Ukienda upande wa opposite mahali penye magari zilikuwa zina park, hiyo plot ya ndugu ya Oparanya anaishi huko Uganda kwa Museveni. Akash ambaye ni Muhindi amenunua hiyo plot. Hebu muulize hiyo plot alinunua pesa ngapi. Ukiteremka chini kidogo karibu na Okwara, hapa Futa Franka, Mitra amenunua pale plot na amejenga. Enda pale ukaulize Mitra alinunua hiyo plot pesa ngapi. Nikiwaambia plot hii town ni 40 million, hata sisi wenyewe hatuwezi tuka afford plot za hii town. Watu ambao wananunua plot hapa ni Wahindi peke yake. Kakamega town is ripe for city status, na wale ambao wanaendelea kudharau Kakamega town, hivi karibuni mtakuja kujua kuwa Kakamega town is a big town na inahitaji that city status. Kwa hivyo William Samoei Ruto, kama umeshindwa kuletea maendeleo, umeshindwa kutuletea nini, tunataka utuletee tu hiyo city status peke yake Kakamega, sisi wenyewe tutajipanga. Jambo lingine, Mheshimiwa Ruto, wewe kazi yako una create problems alafu unaleta solution. Unakuja unaambia watu eti walipe shilingi 1000 ndio wa renew ID. Mtu alipe shilingi 2000 ndio achukue kitambulisho. Imefika wakati watu wanataka kuchukua kura, unasema ati sasa ile shilingi 1000 ambayo ulikuwa umeweka ambayo haikukua, eti sasa umeiondoa. Ionekane kana kwamba unafanya kazi. Hizo siasa za danganya toto jinga, Wakenya walishaerevuka nazo. Hakuna lolote ambalo umesaidia nalo Mkenya kusema kuwa umeweka shilingi 1000 ya kuchukua kitambulisho, alafu sasa umetoa shilingi 1000 ili mtu achukue kitambulisho bure. Sisi tunakataa hayo maneno. Kitu ambacho tunataka ni maendeleo, and we want nothing but development. Nataka niteremke chini kidogo kule Butere. Kwa huyu jamaa mashavu kubwa mfupi anaitwa Tindi Mwale. Juzi nimehuzunika sana. Tindi Mwale akiongea kwa matanga, alafu anasema kuwa yeye yuko kwa ODM kwa sababu wananchi wa Butere hawajamwambia kuwa ODM ni mbaya. Tindi Mwale, wewe ni kiongozi. Wewe ndiye inafaa uongoze watu wako. Unatarajia wananchi wa Butere wakuja kwa ofisi yako wakisema kuwa ODM ni mbaya, ODM ni mbaya? Wewe mwenyewe hauoni kile ambacho kinaendelea na ODM. Hata party leader wa ODM mwenyewe, kigogo wa ODM mwenyewe amejificha sasa hivi. Hataki kuonekana. Watu hawajui kama alikufa Ama alishikwa mateka na yule jamaa kutoka huko China ndio Museveni. Watu hawajui yuko wapi. Anajificha kwa sababu ya aibu, ODM inakufa. Watu wanaondokea ODM, wanataka watengeneze umoja wa Waluya. Wewe unaambia watu wako kuwa haujaona ubaya wa ODM, watu wako hawajakuambia. Wakati ulikuwa unaenda ODM, unajificha ukiingia ODM, watu wako ndo walikupeleka. Tindi Mwale ulikuwa ANC kabla 2022. Ukatoka ANC ukaingia DAP. Ukafungua mpaka ofisi ya DAP kule Butere. Wakati Raila alikuita akakupea pesa ya campaign, ukaachana na DAP, ukaacha na hiyo ofisi hapo hivyo. Ile ofisi ya DAP ukapaka rangi za ODM. Wananchi wa Butere ndio walikuwa wamekutuma kwa ODM. Iwapo unangoja wananchi wakuambia kuwa ODM ni mbaya, basi ngoja 2027 watakuambia kwa debe. Sisi maneno ya ODM tumekataa,